Mpaka sasa hivi wamefika watu 20. Kinachoendelea kwa sasa, wananchi tunamshukuru Mungu, angalau jua limewaka na yale maji yaliyokuwa yanatoka mlimani na tope limeanza kupungua. Kwa hiyo na watu walioumia wanaendelea kupata huduma pale hospitali ya Tumaini, lakini na wengine kituo cha afya Katesh, lakini pia na miili imehifadhiwa pale hospitali ya Tumaini. Kwa kuna watu wanasema ndugu zao hawajui mahali walipo, lakini tumewashauri kwamba waende kuangalia kwenye haya maeneo ya kutolea huduma za afya hospitali ya Tumaini na pale kituo cha afya Katesh, ili kugundua kama mtu anayemtafuta yupo au hayupo, lakini pia jitihada za kuendelea kutafuta maeneo ambapo yale maji na matope yalikuwa yanapita, kuendelea kukagua kagua ili kuona kama kuna watu watakuwa wamenaswa na tope. Mpaka sasa majeruhi tunao zaidi ya 70. Zaidi ya 70, lakini sasa kwa sababu tuna vituo vitatu vya kupokelea wagonjwa, hospitali ya Tumaini, kituo cha afya Katesh, lakini pia na kule Gendabi. Kwa hiyo inawezekana takwimu pia ikazidi kuongezeka.